Nataka niwe waziri boya wa kukaa hapa kusubiri hili? I will never allow this. Na nasema hili clearly, nitakuwa counted for this.
Wakati makadirio ya mapato na matumizi ya wizara za kisekta yakiwasilishwa tayari bungeni, huku Watanzania wengi wakisubiri bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025 kuwasilishwa, tumekuletea mjumuisho wa yaliyojiri kuanzia jinsi mawaziri walivyofunika kwa kuja na ubunifu kuwasilisha bajeti zao, maonyesho yaliyobamba mpaka baadhi ya maneno na hoja zilizotikisa bungeni.
Vipaumbele vya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha ujao wa fedha ni: 1. Kutunga na kuhuisha miongozo inayosimamia
Iliyobamba zaidi ilikuwa ni jinsi ambavyo Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia kwa waziri wake Nape Nauye ilivyowasili bungeni na roboti Eunice ambaye alieleza vipaumbele vya bajeti ya wizara yake. Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, hivi ndivyo ilivyokuwa.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa mwaka wa fedha ujao wa fedha ni: 1. Kutunga na kuhuisha miongozo inayosimamia sekta za habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. 2. Kuimarisha miundombinu itakayowezesha utekelezaji wa uchumi wa kidijitali. 3. Kuimarisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta kote nchini. 4. Kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kukuza na kuimarisha biashara mtandao nchini. 5. Kuimarisha ulinzi na usalama wa anga ya mtandao. 6. Kuimarisha upatikanaji wa habari nchini. 7. Kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya kuchochea ubunifu na kuimarisha ustawi wa kampuni changa startups. 8. Kutoa elimu kwa umma kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi.
Naam, Mheshimiwa Waziri, naona amemaliza.
Jina langu ni Eunice.
Asante sana Eunice.
Nakutakia kila la kheri katika hotuba yako ya bajeti na natumai umejumuisha fedha za akili mnembe kwenye bajeti yako. Asante na kila la kheri.
Bila shaka, asante sana.
Mzee wangu Kimbwembwe.
Baba, marhaba.
Shikamoo.
Habari?
Nzuri, karibu sana.
Habari, asante.
Habari ya kule njia nne Somanga?
Njia nne salama, tujambo sana.
Mama shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Asafi.
Huwezi kumwacha waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa na mzee Kimbwembwe kutoka kijiji cha Somanga Kilwa aliyewahi kumpa zawadi ya jogoo hayati Rais Magufuli, ambaye wakati waziri Bashungwa akija kuwasilisha bajeti ya wizara yake, naye pia alimkabidhi jogoo kama alivyomkabidhi hayati Rais Magufuli.
Mzee wangu Kimbwembwe.
Baba, marhaba.
Shikamoo.
Habari?
Nzuri, karibu sana.
Habari, asante.
Habari ya kule njia nne Somanga?
Njia nne salama, tujambo sana.
Mama shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Asafi.
Ulifika salama?
Nifika salama mamangu, na nimefurahi sana mmekuja kuungana nasi.
Tunashukuru. Ndiyo.
Nashukuru nasi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa mila na desturi zetu za watu wa Kilwa,
Ndiyo. Ndiyo.
kwa pamoja kama nilivyokuambia wakati uko nyumbani pale unakwenda kukagua barabara, tukupe zawadi mwanetu, tukupe zawadi waziri wetu, tukupe zawadi mkombozi wetu, baada ya kutoka Dar es Salaam kufika katika eneo letu wakati tumepata na matatizo makubwa ya mafuriko ya maji na madaraja yamekatika.
Ndiyo. Asante sana baba. Asante. Asante. Asante baba.
Lakini pale ulikaa kwa siku 5 mpaka 6. Ulipita baharini kutoka Somanga kwenda Kivinje usiku. Lile tendo ni la ujasiri mkubwa sana, na yale uliyafanya kwa mapenzi yako kwetu.
Asante.
Kwanza tunasema Mungu akulipe malipo ambayo yeye anajua Mungu, kwa sababu kayaona yote uliyoyatenda. Tumeamua kukupa zawadi hii ya kuku kwa niaba ya watu wa Kilwa wote.
Amen.
Pokea zawadi kwa uwajibikaji wako, kwa huruma yako. Ulifika mpaka nyumbani kwangu wakati unakagua barabara ya Kipatimu. Tendo la kutembea kwa miguu wakati wanakuona wananchi wamefurahi sana. Zawadi yako pokea kutoka kwa wananchi wa Kilwa.
Asante sana baba.
Asante.
Asante sana baba.
Tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Kilwa tunamshukuru sana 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 kwa kulitatua tatizo lile kwa masaa 72 kama ulivyoahidi, kwa sababu maagizo yale manake yalitoka kwa rais, ukawa nayo wewe na wewe ukatufikishia.
Ndiyo. Ndiyo.
Ametuthibitishia kwamba ana uwezo wa kuongoza nchi na sababu ya kuongoza nchi anayo. Tena Tanzania na nje ya Tanzania imetambua uwezo mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Najiandaa kumpa zawadi, lakini si peke yangu, lazima niende nyumbani nikawaulize wenzangu, Nini tumpe Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa leo sijui watakayosema wananchi kule, ila tupelekee salamu, tuna zawadi yake tunaiandaa.
Amina.
La mwisho, maagizo yote uliyoyatoa katika mkoa wa Lindi yanatekelezwa. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Cha Mapinduzi.
Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera mwenyekiti wa chama, madiwani na wabunge wa CCM. Mkuu wetu wa mkoa ametuonyesha uzalendo kama ulivyotuonyesha wewe. Mkuu wetu wa wilaya ulikuwa naye kwenye bodi.
Ndio.
Diwani, mwenyekiti wetu wa chama wilaya ulikuwa naye kwenye bodi. Kuna kila sababu ya kukizungumzia matendo mema yanayotendwa na Chama cha Mapinduzi mchana, sio usiku. Asante sana.
Asante sana baba. Mzee Kimbwembwe na mamangu nawashukuru sana.
Ndio.
Mmenipa bonge ya surprise.
Ndio. Tena ngoja nimtoe, maana hiyo inaonekana kifuko tu, anasema sio jogoo yule, waone.
Alafu mzito kweli kweli, eh?
Jogoo huyo baba, huyo jogoo. Jogoo wa kwanza nilimpa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa heshima.
Ndio.
Jogoo wa pili na kukabidhi Mheshimiwa Bashungwa kwa heshima. Tena heshima iliyotukuka.
Asante baba. Asante baba.
Kama ilikuwa karatasi basi ilikuwa ya PhD. Umemaliza, kinachofuata baada ya PhD ni cha mbele katika mambo ya kusoma soma. Ukishatoka kwenye PhD unapewa kitu gani tena? Masters na PhD kubwa yepi?
PhD.
PhD. Sasa hii hata kuliko PhD heshima hii.
Amina, amina. Asante sana mzee wangu Kimbwembwe almaarufu kama mzee wa jogoo, na mama, nawashukuru sana kwa hii surprise.
Sawa. Ndio.
Lakini yote haya tunayafanya katika kumsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Alinituma Kilwa kipindi mawasiliano yamekatika, ndani ya masaa 72 akatuwezesha fedha za dharura.
Ndio. Ndio.
Kwa nawashukuru sana wana Kilwa, wana Lindi kwa kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais.
Ndio. Ndio.
Fedha za dharura alizotupa na sisi tumwahidi tutaendelea kuwatumikia Watanzania kwa kujituma.
Ndio.
Niwashukuru sana kwa zawadi hii, kwangu mimi ni zawadi kubwa sana.
Ndio. Nashukuru nami.
Na mke wangu kwa vile yuko hapa Dodoma, hii nitampelekea nikimaliza bajeti ya nipate supu na jogoo mzito kweli kweli.
Ndio. Ndio. Pata supu, pata supu. Na wajukuu zangu wapate supu, asante.
Asante baba, asante sana, asante, asante, asante. Asante mamangu, karibu sana. Karibu. Lile benchi iliyokatika nitakuja nitengeneze lingine.
Utakuja kutengeneza lingine. Na mimi nimeliacha pale pale lile.
Nitakuja nitengeneze lingine.
Nimeliacha pale pale mpaka utakapokuja tena, utakapofanya marekebisho, utanitengeneza.
Asante.
Nashukuru sana.
Amina.
Kwenye upande wa maonyesho iliyofurahisha wengi ilikuwa ni uwepo wa wanyamapori bungeni, nyama choma pamoja na maonyesho ya bidhaa mbalimbali zitokanazo na wanyamapori ikiwemo vumbi la Singida ambalo linatokana na nyuki ambalo limeuzwa sana wakati wa mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Maliasili na Utalii bungeni. Sasa nimezungumza na mkurugenzi wa nyuki ambaye yeye alihusika na kuleta vumbi hili la Singida, ambaye anatueleza hasa kuhusiana na namna linavyofanya kazi na pengine lina tofauti na Mundende kama ambavyo watu walikuwa wakizungumza ama kuhoji ama ni nini hasa ile vumbi la Singida. Mtazamaji, hebu ufahamu hasa kuhusiana na hilo. Mkurugenzi, na hebu tueleze sasa pengine ni vitu gani ambavyo vinatumika kuunda ili vumbi la Singida.
Kwa kweli ni kwamba vumbi la Singida linavunwa ni nyuki anapotoka kwenye mzinga anaenda kuruka kwenye maua takriban 7,000, alafu anakuja kwenye mzinga anaporudi, sisi tunamkaba kwa sababu nyuki ana ufahamu mkubwa wa mlo kamili kuliko binadamu, na nyuki mwenyewe ndio hutengeneza mlo kamili kwa ajili yao. Kwa hiyo anapokuwa anarudi kwenye mzinga, sisi ndo tunamkaba pale. Tukimkaba pale, kuna baadhi wanaingia nayo, kuna wengine wanabaki na sisi. Kwa hiyo tunafanya kama tunafanya mutualism. Kwa hiyo kwa namna nyingine ni kwamba binadamu tumefikia mwisho wa maarifa wa kutengeneza mlo kamili kirahisi. Pengine ni ngumu sana mtu kwenda sokoni kwenda kutafuta chungwa, ndizi na nini na nini, na ni gharama kubwa pia. Na hii inasababishia watu wengi sasa wasile mlo kamili, watafute trend namna yao ya kula ambayo sio mlo kamili. Sasa hiyo imetuletea shida kubwa kwenye hii sekta ya chakula na lishe, na sisi tunaamini kwamba Watanzania wasihofu. Sasa suluhisho linakuja, na sisi tutatembea kijiji na kijiji, wilaya na wilaya, kila mkoa kuelimisha watu ili watu waanze kujitibu kupitia mazao ya nyuki. Na tuseme tu moja kwa moja kwamba tuna ajenda ambayo inahamasisha watu wafurahie asili zao, na wengi wanaamini kuwa Wale walioishi miaka wa babu zetu na bibi zetu waliishi maisha mazuri kwenye upande huo wa chakula kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunatamani kuishi kama wao walivyoishi na kula vyakula vya asili. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunawaletea vitu vya asili wakiwa mjini ili waendelee kufurahia kama babu zao na bibi zao walivyokuwa wanafurahia.
Pengine la mwisho kabisa, ulikuja na kiasi gani cha vumbi hapa bungeni na ni kiasi gani ambacho tayari umekiuza?
Mwaka jana tulikuwa na 1.7 ton, iliisha mwezi wa 8. Mwaka huu sasa hivi tulikuja na takriban pisi 180 na hapa zimebaki pisi 40.
Ilikuwa ni sawa sana kilo ngapi kila pisi moja?
Sawa sawa na kilo moja.
Kwa takriban kilo 100 ngapi?
Kilo 140 tayari zimeshanunuliwa Hapa hapa bungeni.
Hapa hapa bungeni. Hongera sana. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa wa vumbi la Singida.
Mwitikio mkubwa, na kwa wabunge mimi sina shida nayo kwa sababu hapa kuna wabunge wa viti maalum pia, kuna wabunge hawa wote, wabunge ni wabunge, watumishi wa bunge pia wametupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba serikali kupitia Wizara ya Mali Asili na Utalii tunawashukuru sana kwa kuorganize kuandaa maonyesho haya maalum kwa ajili ya sisi wadau, na sisi tuendelea kutoa ushirikiano mkubwa hata kwa hawa wateja wetu pamoja na mamlaka zilizopo.
Nje ya bunge watu wanapataje sasa vumbi la Singida?
Tunatuma hapa, tukitoka tunatoka na mifuko ambayo watu wameagiza kutoka nje, na huko hapa Dodoma pia unaweza kupata shoppers, unaweza kupata kwenye baadhi ya maeneo mengine, lakini pia unaweza kupiga simu moja kwa moja au ukaingia kwenye mtandao ukaandika hashtag Foneo, hashtag kijiji cha nyuki, hashtag Apimondia 2027.
Na hivi ni baadhi ya vihoja vilivyotokea bungeni, ikiwemo wabunge kukosea vyama vyao, mawaziri kuwa wakali kutokana na hoja za wabunge. Kwanza ilikuwa ni mbunge wa viti maalum Hawa Mwaifunga kusema wanasisi mwenzangu, ilhali yeye ni mbunge anayetokana na chama cha Chadema.
Wamekuwa wakija hapa tunawapitishia fedha. Mwaka jana hapa, kama utakumbuka, bajeti ya mwaka jana ilikuwa ya moto kweli kweli, Mheshimiwa Spika. Kila mbunge aliyesimama hapa alizungumzia kuhusu swala la tume. Serikali ikajikomiti ikasema katika mradi ule ambao wa LTIP serikali itatoa bilioni 20 ili kuweza kupeleka tume ikapime. Mheshimiwa Spika, mpaka hivi tunavyozungumza hakuna fedha ambayo imekwenda. Na wanafanya hivyo, Mheshimiwa Spika, wanatudanganya wabunge ili tusishike shilingi zao, ili tusiweze kusema sana humu ndani. Wanatudanganya, wanatuambia, lakini Mheshimiwa Spika, hayatekelezeki. Sasa watuambie, huu mradi wa LTIP si umeshaanza? Sasa kama umeanza, kwa nini hizi fedha hazitoki zikapelekwa tume ikafanya kazi yake? Mheshimiwa Spika, kama tume inahitaji bilioni 20 kwa mwaka, angalau katika vijiji 8500 kupima vijiji 1400 kila mwaka, Mheshimiwa Spika, tutakuwa wapi? Lakini bado mkumbuke, wana CCM wenzangu, humu ndani ukiingia unapewa wana CCM sawa tu. Mheshimiwa Spika, unapoingia kwenye bunge, Mheshimiwa Spika, naona nakaribishwa vizuri na makofi. Mheshimiwa Spika, unapoingia kwenye bunge, nimepokea makofi jamani. Mheshimiwa Spika, unapoingia bungeni, moja kati ya package ambayo tunapewa katika lile furushi la mabegi, huwa tunapewa ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kuangalia utekelezaji wa yale ambayo mnataka kuyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Moja katika vitu ambavyo mnataka kuvifanya ni kupima zaidi ya vijiji 2500 mpaka mwaka 2025. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa kama kwa trendi hii ambayo tunakwenda nayo ya kupeana bilioni 3, ya kupeana bilioni 1, ya kupeana shilingi bilioni 5 ambazo tunaambiwa kwenye makaratasi lakini hazitoki, tutafanikisha upimaji huu? Lakini Mheshimiwa Spika, na hii ni ibara ya 74 ambayo ilikuwa inasema, inazungumzia hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, takwimu za wizara zinaonyesha vijiji 8500 vinatakiwa viende vikapimwe. Vinapimwaje kama fedha hakuna? Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie tena kwenye tume hii ambapo Mheshimiwa Spika, na niwaambie ukweli, Kama tunataka kuingia kwenye uchaguzi tukiwa salama bila kelele za migogoro iliyopo ya ardhi, hii tume mimi nadhani ndio strategic point ya nyinyi kuingia kwenye uchaguzi huu na kupata ushindi 24 25, 25 26. Na leo kama hujaja na majibu ya maana kuhusiana na tume hii na fedha hizi, na kuahidi Jerry, shilingi yako nitaishika na nitaishika mpaka mwisho. Lazima mfike mahali muone umuhimu wa hii tume, muweze kuipatia fedha, wananchi wetu waweze kupata ahueni.
Jingine ni hili la waziri wa kilimo Hussein Bashe kusema yeye hawezi kuwa waziri boya.
Mwezi wa Januari na Februari nchi hii sukari ilifika shilingi 10,000. Makampuni haya na viwanda hivi tunavyoviita tuvilinde vilipewa vibali vya kuingiza sukari, havikuingiza sukari. Nataka niwe waziri boya wa kukaa hapa kusubiri hili? I will never allow this. Na nasema hili clearly, nitakuwa counted for this. Mwaka jana nchi hii ilikuwa ina sugar gap ya tani 60,000. Tulimpa Kagera Sugar, tulimpa Mtibwa, tulimpa Bagamoyo, tulimpa TPC, hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Nilitaka nikae naangalia tulitumia nini. Tumeenda kubadili kanuni za National Food Reserve Agency kuruhusu NFRA kuwa na mandate ya kuingiza sukari. Na mimi niseme ndani ya bunge lako tukufu, serikali ya Chama cha Mapinduzi itawalinda wakulima, italinda viwanda, italinda walaji. Ndio jukumu letu. Mheshimiwa Spika, na naomba nitoe elimu ndogo. Gap sugar huwa tunaitoa kwa ajili ya window ya mwezi Machi, April na Mei, miezi mitatu. Kutokana na mvua za El Nino, baada ya TMA kutoa utabiri wa hali ya hewa, tuliyapatia makampuni viwanda walete tani 50,000. Mpaka mwezi Februari walikuwa hawajaleta hata kilo moja ya sukari, hata kilo moja. Na walipoingiza, Mheshimiwa Spika, walifungia kwenye magodauni yao. Tulienda kufungua magodauni na polisi. Na mimi niingie on record na nitatoa takwimu kwa nini tumetoa vibali kupitia NFRA vya tani 400,000. Numbers don't lie. Ni hivi, Mheshimiwa Spika, serikali iliweka sheria hapa ya kumlinda mlaji na kumlinda mzalishaji. Tumewalinda, hatujawahi kuviolate hata siku moja. Mwaka jana tulivyowapa vibali vya kuingiza na mpango mkakati ukiongozwa na TSPA, Tanzania Sugar Producers Association, ambaye mwenyekiti wa kampuni hii wa taasisi hii ni mwenyekiti, ni producer wa Mtibwa, ni owner wa Mtibwa na Kagera Sugar. Mheshimiwa Spika, tulivyowapa kibali cha kuingiza sukari, tumekaa Disemba hakuna kilo moja iliyoingia, Januari hakuna kilo moja iliyoingia, mwishoni mwa Januari wameingiza tani 250, wakati wakifahamu sugar na buffer stock ya mwaka wa nyuma wa uzalishaji hawakuingiza hata kilo moja. Kwa hiyo taifa lilikuwa halina sukari. Baada ya hapo tumewapa bei elekezi ya kuuza sukari kwa mujibu wa utaratibu, ambapo viwandani ex warehouse price walitakiwa kuuza kati ya 2300 na 2500. Mheshimiwa Spika, waliwauzia distributor kwa shilingi 2800 mpaka 3000, na sukari walioingiza bandarini tuliowapa VAT exemption, hata wao tumewapa VAT exemption. Wameingiza bandarini, wanaenda kuiuza mfuko wa kilo 50 Dar es Salaam 150,000 mpaka 160,000. Mlaji wa Nzega ale kwa shilingi ngapi? Na mimi nipo waziri ninaangalia. Siwezi kuruhusu. Kamwe sintaruhusu.
Taarifa.
La mwisho.
Taarifa.
Mheshimiwa Bashe, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Huwezi kulitaja bunge la 12 bila kumtaja mbunge wa Kisesa Luhaga Joelson Mpina, na hizi ni baadhi ya hoja zake ambazo zimewaacha watu wengi wakikuna vichwa wakati wa bunge la bajeti la 2024-2025 linaloendelea mwezi Juni 2024 jijini Dodoma.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo taarifa za wazi kwamba waziri hata hawa waliosema kwamba aliwapa kibali cha kuagiza sukari hakutangaza tenda yoyote na hakujulikana aliwapataje, lakini nyaraka zote zipo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto nyingi za mifumo ya utekelezaji, kuna changamoto nyingi katika mifumo ya utekelezaji wa shughuli za umma, lakini na dhana ya utawala bora. Ukisoma ilani ya uchaguzi ile sura ya 6, alafu ukaangalia na utekelezaji wa shughuli za serikali zinavyoenda, utailizika kabisa kwamba utabaini kabisa kwamba matukio haya yote yanathibitisha kwamba nchi yetu tayari ilishaacha utekelezaji na uzingatiaji wa dhana ya utumishi ya dhana ya utawala bora. Kwa sababu gani? Unaweza kuona kabisa matukio mengi ya uvunjaji wa katiba wa moja kwa moja, uvunjaji wa sera, uvunjaji wa kanuni, lakini kutokuzingatia haki za binadamu unafanyika kwa uwazi kabisa, halafu na kila kitu kinaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, utaona kwamba kama taifa ni lazima tuitafakari upya mifumo yetu ya kiutumishi wa umma na utekelezaji na uzingatiaji wa utawala bora ili tuweze kuona kwamba tuko wapi. Na kwa kweli tusikubali hii hali, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ikaendelea, kwa sababu kama itaendelea nchi yetu hii ambayo inastawi vizuri itaenda kuanguka na itakuwa failed state. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni vita. Mwalimu Nyerere wakati anatangaza vita ya kumuoa ndugu Nduli Idi Amin alisema maneno haya: tunayo kazi moja tu, Watanzania sasa ni kumpiga ndugu Nduli Idi Amin. Uwezo wa kumpiga tunao, sababu za kumpiga tunazo, na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia ituelewe hivyo kwamba hatuna kazi nyingine, na tunawaomba marafiki zetu wanaotuambia maneno ya suluhu waache maneno hayo. Na sisi katika kuirekebisha nchi yetu na kukaa kwenye misingi ya utawala bora ni vita ambayo ni lazima tuipige sasa. Hatuwezi kuendelea kuruhusu dhuluma hizo zikaendelea kufanyika, wizi, ufisadi, rushwa, lakini na dhuluma na uonevu wa baadhi ya sekta ambazo unaofanywa hapa nchini hauwezi ukavumilika. Watanzania wenzetu wanauawa, Watanzania wenzetu wanateswa, alafu maisha yanaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, mkanganyiko wa mifumo ya utumishi wa umma. Kuna mkanganyiko mkubwa sana wa mifumo ya utumishi wa umma hivi sasa. Kwanza, kuwepo kwa parallel system, kila mtu mkubwa, kukosekana hata wanani amwagize mwenzake, lakini kuna kukosekana, kuna mwingiliano mkubwa sana wa madaraka katika utekelezaji. Hakuna clear separation of power ya watu. Mwisho wa siku watumishi wetu wanarumbana tu kule, hamna mkubwa. DC anarumbana na mkurugenzi, mkurugenzi anarumbana na mbunge, mbunge anarumbana na mkuu wa mkoa, waziri, makatibu wakuu hivyo hivyo, mawaziri hivyo hivyo. Mwisho wa siku tunakuwa na mfumo ambao ni tatizo kubwa. Lakini pia teuzi na baadhi ya ajira kutolewa bila kufanyika kwa ushindani inatufanya kupata viongozi dhaifu, watendaji dhaifu ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini hata kumpa kazi kubwa Mheshimiwa Rais kila leo kutengua na kuteua ni kazi kubwa, kusoma ma CV ya watu, wakati kazi hizi zingeweza kutangazwa tu, Watanzania wenye uwezo wakapata hizo kazi. Kwa nini waziri leo ateuliwe? Kwa nini asishindane tu kwenye interview? Kwa nini wa makatibu wakuu? Kwa nini wakurugenzi? Kwa nini wakuu wa wilaya? Kwa nini wakuu wa mikoa? Mwisho wa siku tungeweza kupata. Lakini pia hata huu mfumo huu wa vetting huu haugarantii kuwapata Watanzania wote milioni 60. Huwezi kugarantii vetting, unampata wapi?
Unapendekeza huyu awe DC, unapendekeza huyu mkuu wa wilaya, umempata wapi? Nani ameanzisha maombi? Yamepatikanaje kwa Mheshimiwa Rais maombi hayo? Kwa hiyo tunajenga taifa ambalo hatuwezi kupata viongozi wazuri. Lakini pia mpaka sasa hivi hii watu wamepewa nafasi, anapewa nafasi, anateuliwa nafasi ya ukurugenzi, baadaye anakuja kutenguliwa, mshahara unabaki ule ule.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa kidogo.
Taarifa.
Hii haya mambo yanatupa tabu sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa.
Lakini mfumo huu wa utumishi umetufanya pia hata kupata watumishi si raia wa Tanzania.
Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, kiti kikizungumza wewe unakaa kimya. Kuna taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa Luhaga Mpina, amegusia pamoja na mambo mengine kwamba wa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya wanateuliwa teuliwa tu, lakini nataka nimpe taarifa kwamba mamlaka ya uteuzi wa nafasi ambazo anataja ambaye na yeye amewahi kuteuliwa ni ya kikatiba. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya kuhoji katiba na kuhoji matendo. Anachokihoji ni katiba, lakini nimtaarifu tu kwamba mamlaka hayo ambayo anayazungumza kwa Mheshimiwa Rais ni mamlaka ya kikatiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mpina, si mpaka nikuite. Mheshimiwa Mpina, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tu ya muda, kwanza taarifa yake siikubali, na yeye mimi nachangia hapa na yeye akipata nafasi ya kuchangia atazungumza ya kwake. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mfumo wa utumishi ambao unaruhusu mpaka watumishi ambao si raia wa Tanzania, mpaka viongozi ambao si raia wa Tanzania, lakini na taarifa hii imeshatolewa na vyombo vyetu vya dola, imeshatolewa na vyombo vyetu vya dola na Jenerali Jacob John Mkunda, mkuu wa majeshi, ameshatoa taarifa hii, lakini waziri wa utumishi na utawala bora yeye kwake hii hajaona kama ni changamoto wala hata hajazungumza suluhisho la tatizo hili ni nini. Hao waliotajwa kuajiriwa na kuteuliwa sio raia wa Tanzania kina nani? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa tatizo la changamoto la muda, kupuuzwa kwa maagizo ya viongozi. Viongozi wetu sasa hivi wanapuuzwa. Viongozi walioko juu wanaweza kuagizwa na kiongozi yote na wakampuuza maagizo yake. Hapa mfano mzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa aliwahi kuagiza hapa maelekezo 12 katika bunge hili, maelekezo 12 kwa watendaji wa serikali hasa wale wa uhifadhi. Hii, lakini mpaka nikaja hapa bungeni na vielelezo ikathibitishwa kwamba maelekezo ya waziri mkuu yamepuuzwa, lakini yale niliyoyakataa na yale ambayo hata ofisi ya spika ilithibitisha kwamba ofisi ya waziri mkuu inapuuzwa yanaendelea mpaka sasa hivi, na nilitegemea kwamba baada ya kupuuzwa kwa maelekezo ya waziri mkuu, moja, walioyapuuzwa wangekuwa wamefukuzwa au waziri mkuu mwenyewe angekuwa ameshajiuzuru, kwa sababu huwezi ukawa waziri mkuu alafu maelekezo yako yanapuuzwa. Na mchango wa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Matiko na Mheshimiwa Emmanuel yule mbunge wa Ngorongoro, kweli mliongea kwa hisia kubwa sana na mchango wenu ulinibubusha machozi hapa bungeni. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokuiana kwa taarifa ya uchunguzi na taarifa ya ukaguzi kumekuwa na shida kubwa. PCCB, DSI, DPP wana taarifa zao, wakaguzi wana taarifa zao. Wakaguzi wanakagua na kubaini kila aina ya wizi, kila aina ya dalili ya wizi katika maeneo husika. Unaenda kwa taarifa ya PCCB, hakuna hizo taarifa za wizi, hazijafanywa kazi mahala popote, hawasemi kama ni wizi au nini kilitokea. Mwaka jana hapa tuliona maeneo mengi ambayo yalikuwa na ishara kubwa sana za ufisadi na rushwa kubwa kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere na hata IPTL zaidi ya trilioni 1.4. Lakini tuliona kwenye SGR zaidi ya trilioni 3.4. Tuliona kwenye deni la taifa mikopo inachukuliwa bila kufuata sheria zaidi ya trilioni 2.5. Tuliona kwenye miradi kwenye mikataba mingine ambayo fedha za umma zimetumika na mamilioni ya fedha yamepotea na vile vile wahusika wote wanajulikana. Ukienda kusoma taarifa ya PCCB hakuna taarifa hiyo.
Ukisoma malalamiko yanayowasilishwa na taarifa ambayo PCCB wanaifanyia kazi ni kama 6% tu ya malalamiko yaliyowasilishwa. Sasa hapo utazungumzia utawala bora, hapo utazungumzia ushughulikaji wa rushwa. Kama kwa mwaka unapokea malalamiko alafu unashughulikia kati ya asilimia 6.7 mpaka asilimia 23, utazungumzia utawala bora pale? Lakini kesi tunazoshindwa mahakamani ni wastani wa asilimia 43. Yaani kesi ambayo imechunguzwa ina ushahidi, PCCB wakajiridhisha, DPP akaidhinisha kwamba ni kweli tuna madai ya halali, mnaendaje kushindwa kesi mahakamani mpaka asilimia 43 ya kesi tunapoteza mahakamani? Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kumeendelea kuwepo na mikataba ya siri. Mikataba ya siri inafungwa hapa nchini. Zaidi tuliambiwa hapa kuna mikataba ya rasilimali yenye mikataba ya rasilimali 43 ambayo ilifungwa hapa, lakini Watanzania hatujaelezwa.
Asante Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, asante. Kengele ya pili.
Ni hayo tu kwa leo. Tuambie ni yapi maoni yako, ni lipi ulitamani kuliona, ni lipi unatamani kuliona, na pengine kwako wewe ni lipi ambalo lilikonga nyoyo yako pengine kwa namna moja ama nyingine, hapo kwenye bio comments. Mpaka wakati mwingine, chao.